Na kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, nichukue nafasi hii kukukaribisha popote pale unaponisikiliza mahali mahali, karibu sana na mkaribishe na mtu mwingine. Na kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale na niko hapa kwa ajili ya kukupatia ujumbe wa neno la Mungu na neno ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu tangu ile siku ya kwanza ambayo tumepata nafasi ya kuanza, ya siku ile ya Jumatatu. Inasema nguvu iliyoko ndani ya sadaka inayoweza kumsaidia mtu katika nyakati za taabu. Nguvu iliyoko ndani ya sadaka inaweza kumsaidia mtu katika nyakati za taabu. Na nilikwambia lengo la somo ni kuimarisha uhusiano wako na Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka. Na hilo ndo lengo letu la somo, na tuliona siku ya kwanza kuna tulipita kwenye mambo mbalimbali, na sitamani kurudi nyuma, natamani kwenda mbele. Siku ya kwanza tuliangalia aina ya sadaka na tuliotoa mifano ndani ya Biblia, na siku ya pili pia tuliona mifano mingine ndani ya Biblia na aina ya sadaka. Tukaona siku ya tatu, nataka niende kwenye siku ya nne. Jana tuliangalia aina nyingine ya sadaka ambayo inaweza kumsaidia mtu katika nyakati za taabu. Ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Sadaka kwa ajili ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Hii ni sadaka ambayo nilikwambia ni tofauti na ile sadaka kwa ajili ya kazi ya Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka kwa ajili ya kazi ya Injili inapotolewa inaenda moja kwa moja kwa ajili ya kazi za Injili. Lakini sadaka kwa ajili ya kuwatunza watumishi wa Mungu, hii inaenda kumsaidia yule mtumishi yeye pamoja na familia yake. Maana yake inaenda kukidhi mahitaji yake pamoja na familia yake kama ni mtu mwenye familia. Maana sio watumishi wote wenye familia. Hata Elia mwenyewe kwenye Biblia alikuwa hana familia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jana na tuliona mfano ule wa Elia pamoja na yule mama wa Sarepta, na tuliona vitu kadha wa kadha ndani yake. Mungu aliagiza Elia atunzwe na yule mama wa Sarepta. Nikasema kwamba Mungu alimsaidia yule mama wa Sarepta kwa sababu alimtunza mtumishi wa Mungu Elia, na tulijifunza mambo mengi kadha wa kadha. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukaenda kwenye library yetu ambayo ni YouTube channel, unaweza kupata hilo somo. Sasa leo nataka tuangalie aina nyingine ya sadaka ambayo inaweza kukusaidia katika nyakati za taabu au katika nyakati za mateso. Unapoachilia hiyo sadaka inaweza kukusaidia katika nyakati za taabu au katika nyakati za mateso. Na leo nataka tuangalie sadaka kwa ajili ya wahitaji. Sadaka kwa ajili ya wahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka kwa ajili ya wahitaji. Hii ni sadaka ambayo inaweza kumsaidia mtu anapopita katika nyakati za taabu. Mtu anapoachilia sadaka hii kwa ajili ya wahitaji, inaweza kumsaidia katika nyakati za taabu au katika nyakati za mateso. Nitasoma maandiko kadhaa, alafu nitapata nafasi ya kutafakari hayo maandiko. Tutaanza na kitabu kile cha Mithali, mlango ni ule wa 19, mstari ni ule wa 17. Mithali ule mlango ni wa 19 na mstari ni ule wa 17. Inasema, amhurumie maskini humkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa tendo jema. Amhurumie maskini amemkopesha Bwana, naye Bwana atamlipa kwa tendo jema. Anapozungumzia maskini, anazungumzia mtu mwenye uhitaji. Ni maskini ni kundi la watu wenye uhitaji. Anaweza kuwa na uhitaji wa fedha, ana uhitaji wa mavazi, ana uhitaji wa chakula, ana uhitaji wa huduma za kiafya. Kwa hiyo tunapozungumzia maskini, tunazungumzia kundi la watu wenye uhitaji.